Mzalendo wa nyumbani, rais wa visiwani, Ba Hussein Ali Mwinyi ndio tulomchagua.
Hatua ya kukifanyia matengenezo makubwa kituo hiki cha afya cha Bumbwini Makoba ni miongoni mwa utekelezaji wa malengo ya serikali katika kuimarisha huduma za afya ya msingi. Lengo ni kuwezesha huduma za uzazi salama, matibabu ya meno na kinywa, uchunguzi wa ultrasound na huduma za maabara ziweze kupatikana kwa ufanisi katika vituo vya aina hii nchi nzima. Malengo ya serikali katika sekta ya afya ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanapata huduma bora za afya. Moja katika hatua ya msingi tunazozifanya za kufikia malengo hayo ni kuimarisha miundombinu kwa kujenga hospitali za wilaya kwa kila wilaya, hospitali za mkoa kwa kila mkoa na hospitali ya rufaa ya Binguni ambayo itakuwa hospitali kubwa zaidi itakayotoa huduma za kibobezi hapa Zanzibar. Kama mnavyofahamu, katika wilaya hii ya Kaskazini B, hospitali ya wilaya imejengwa pale Pangatupu. Hospitali hiyo tayari imeshakamilika na hatua inayoendelea sasa ni uwekaji na ufungaji wa vitendea kazi na vifaa tiba muhimu. Hospitali hiyo itakuwa na taasisi zitakazokuwa zinatoa huduma za kibingwa kwa wananchi, hasa wakazi wa wilaya hii, maeneo ya jirani pamoja na wageni wanaofika kwa shughuli mbalimbali kama za utalii na nyinginezo. Katika lengo la kuimarisha miundombinu ya huduma za afya ya msingi ya ngazi za wilaya, serikali kupitia mkopo kutoka Benki ya Dunia wa dola za Kimarekani milioni 25 tumedhamiria kuendelea kuboresha miundombinu kwa vituo vya afya ngazi ya msingi. Kupitia fedha hizi tutaendelea na kazi ya ujenzi wa majengo mapya na kufanya ukarabati mkubwa kwa baadhi ya vituo vya afya. Aidha, tuna azma ya kujenga nyumba za wafanyakazi kwa baadhi ya hospitali za wilaya Unguja na Pemba ili kupunguza tatizo la makazi kwa watumishi wa sekta ya afya na kuwafanya watumishi kubaki katika vituo vyao vya kazi ili waweze kutoa huduma muda mwingi zikiwemo kesi za dharura.